Naam, warigani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Tunaona dada wa Diamond Platnumz huyu anaenda kwa jina la Esma ameweza kumpa faraja kaka yake kupitia mitandao ya kijamii ambapo tunaona kila dakika, kila saa swala la Mkubwa Fella linaonekana kushika hatamu katika mitandao ya kijamii, na ambapo tunaona Mkubwa Fella kipindi hiki ambacho anaugua, watu wengi wameonekana kupaza sauti na kumtaja Diamond ni kama amegoma kumsaidia aliyekuwa meneja wake. Sasa Esma kupitia ukurasa wake wa Instagram hakuzungusha maneno, bali amemwandikia ujumbe mrefu kaka yake huku akimtaka awe na utulivu katika kipindi hiki ambacho amekuwa akitupiwa mishale na wabaya wake. Aliandika hivi Esma akiandika, Mungu atakulipia mdogo wangu, inshallah, usikate tamaa wala kuvunjika moyo, kusaidia wengine. Binadamu tunashukuru mtoto wa mtu akijitoa kwenye jambo la mtu, tuwe na shukrani. Kwa hiyo tunaona haya ni maneno ya busara sana kwamba mdogo wake Diamond kipindi hiki ambacho watu wanamzungumzia vibaya asivunjike moyo na wala asikate tamaa, kwa sababu tunaona kuna wengine wanafanya hivyo na watamfanya Diamond pia ashindwe kuwasaidia wengine. Kwa sababu tunaona msaada aliotoa Diamond kwa Mkubwa Fella inasemekana kwamba ni pesa nyingi sana, zaidi ya milioni 100 zimeenda pale kwa ajili tu ya kuweza kumtibia Mkubwa Fella. Tukaona akapelekwa hadi India, lakini inaonekana mke wa Mkubwa Fella mambo yamezidi kuchemka. Yeye amekuwa akiwaponda na kusema kwamba wanaongea sana, lakini kiukweli akiamua kuongea jambo lingine hawawezi kuonyesha sura zao, lazima wataficha. Sasa maoni ya mashabiki kutokana na ujumbe wa Esma kwenda kwa Diamond yalikuwa kama ifuatavyo. Tunaona Juma Lokole akaandika, Mungu atamlipa kwa kweli, ka mtu unapewa pesa za mgonjwa unaenda Dubai kisha unakuja kusema usaidiwi ka, yani maana yake Sweet Fella ambaye ni mke wa Mkubwa Fella inasemekana kwamba alipewa pesa zaidi ya milioni 40 kwa ajili ya mume wake, lakini inaonekana anaenda Dubai kula bata, alafu anakuja na kusema kwamba mkubwa asaidiwi. Mmoja akaandika alifuata drip ya maji ya mgonjwa. Mwingine akasema na alikuwa anakula bata Bizonga Lounge kama kawa na crew yake, alikuwa na crew yake. Mmoja kaandika mwanamke huyu ni gumegume anataka kiki kwa Diamond. Mwingine sema wala msihangaike kujikosha kwa wanadamu, kwani shukrani zetu ni ndogo sana. Mnachotakiwa kujua Allah ndio mlipaji na ndio mfalme wa wafalme. Mwingine aliandika maoni akisema yani Bigi kampeleka hadi India, lakini sifa anapewa Mbosso anayenunua dawa za kutuliza maumivu. Sasa Esma akamjibu huyu shabiki na kumwambia ajenda peke yake, familia nzima, mpaka mume wa mwanae, mpaka dokta wa Kilungule naye kaenda India. Jamani, dunia hii watu tuwe na huruma tena, wamepanda business wote. Nasibu kuna muda ana majukumu, mpaka kuna muda unatamani mwambie embu pumzika, hata muda wa kula wala kulala hana. Kuna vitu kibinadamu unatakiwa kuwa mwelewa, kwa sababu hapa kwanza ukiangalia Esma ametoboa siri nyingine kwamba Diamond aliwalipia business class familia nzima hadi mume wa mtoto wake kuelekea India kwa ajili ya kuweza kumuuguza baba yao, na pia sio hivyo tu, mpaka daktari. Kwa hiyo kuna wakati anamwambia mdogo wake apumzike, kwa sababu kuna muda Diamond muda wa kulala hana kwa sababu ya majukumu alionayo. Mmoja akasema nimesikitika sana, binadamu tunasahau haraka mno. Mmoja kaandika so sad, this too much, hizo ndio shukrani za mwanadamu, wamuache kabisa. Kwanza msinge mjibu yule mpuzi, mngemwacha dalili za uchizi zile. Yule mama kwa kumuona tu mtandaoni kashindikana, ushauri umepitiliza, sijui hana wakubwa kwao. Mmoja kaandika Esma, mimi niliposikia Mondi kampeleka mgonjwa India nikajua tu kama uko lazima uende ukoo mzima, maana nawajua yule mwanamke anaenda sifa, anapenda sifa, kujifanya yeye tajiri, na hicho ndio kinamfanya hadi aelewani na ndugu za Wafela, yani shangazi wa Fella akina Mama Dua, yani yule dada ni wa mjini, anapenda malio kwa kuwa hela kuwalea. Mwambie Mondi afanye mambo yake, aachane naye, anapofanya aliyoyafanya yanatosha. Aliyoyafanya yanatosha kwa sababu unaweza ukamfanyia mtu makubwa alafu mwisho wa siku malipo ndo kama hayo.
Ametoboka pesa nyingi sana Simba. Mwingine akasema mwenye roho nzuri anaga bahati. Yaani siku zote kina roho nzuri, siku zote tunakuaga hunaga bahati. Mmoja kaandika wamwache kijana wa watu kwani kaja saidia dunia. Wawasaidie nyie familia yake, sadaka kwanza inaanza kwa ndugu na familia, ndio baraka inaanzia hapo. Sema kuwa Diamond nayo kazi. Yaani kuwa tu Diamond nayo kazi. Mmoja kaandika kuwa Diamond kazi sana, mimi roho nyepesi nisingeweza. Mwamba kila jambo anataka yeye ndo amalize. Sasa si watamfilisi kwamba yani kila kitu ambacho kinatokea kinamhusu Simba wanataka jamaa amalize. Pengine anaweza kafilisika kutokana na mambo ambayo yanaonekana kuandikwa kwenye mitandao ya kijamii. Mwingine akasema hapa kwamba na moyo anao kutoa milioni 200 tena ambazo hazirudi na faida nyie, hela inauma. Ndugu yako tu wa damu anaweza kuwa nayo benki na akawa anaichukulia tu anafunga tu na shukrani. Mtu akijitoa hata kidogo, hata ingekuwa 10,000, maana hata hiyo ilimsaidia, ndio alikuwa anamlipa kwa mdomo wake, alisema analipwa na Chibu, ina maana alimsaidia huku alikuwa anapata faida. Vipi yeye aliyetoa tu kwa moyo ana mapungufu yake, ila kwa hapa hela inauma sana, au sio bwana? Kwa sababu msaada aliotoa Simba malipo yake yameonekana ni tofauti na matarajio. Mmoja kaandika Mungu atamlipa Diamond. Mmoja kaandika ndugu yangu Diamond jibu kubwa ni hasibu. Mmoja kaandika Tanzania rahisi sana kuwa mwanasiasa, rais pia kuwa msanii, ila ngumu sana kuwa Diamond. Kuwa Diamond sharti lake matatizo ya tasnia na jamii yote uyamalize wewe, ila matatizo yako ni yako. Yani matatizo ya Simba ni ya kwake yeye, yani ni ya kwake na wala asitegemee kuna mtu anaweza kuja kumsaidia. Kwa hiyo Simba jue tu kwamba atasaidia kila mtu katika industry ya, lakini litakapomfika jambo lolote basi yeye inabidi apambane na hali yake. Ndio mambo yanavyoonekana hapa. Mwingine akasema simjui Diamond, ila kikweli kila nikimuona kuna kitu kinaniambia ana roho ya upendo sana, na kitu ambacho nina uhakika nacho, watu wenye roho ya upendo ndio wanaongozwa kwa kufanyiwa mabaya ya, kwa maana ya kwamba wanaweza kuwa na roho nzuri sana lakini ukaja kufanya kitu ambacho hutoamini. Kwa hiyo huu ni ujumbe ambao aliandika tu huyu Esma Platnumz akimwandikia mdogo wake Diamond kwamba wala asivunjike moyo na wala asije akakasirika kutowasaidia watu wengine. Kwa hiyo ni wakati sahihi wa Diamond kuelekeza nguvu zake kufanya kazi na wala asimzingatie sana huyu mke wa Mkubwa Fella, hata kama amezungumza mambo mabovu kwenye mitandao ya kijamii asiyachukulie personal. Lakini pia hii ni funzo kwa wale wote ambao wanasaidia watu na mwisho wa siku kumbuka unavyosaidia mtu malipo yake siku zote hayawezi kuwa vile ambavyo umemsaidia mtu. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.